Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire amekuja na tambo kuelekea ule mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Simba Sports Club ambao utapigwa siku ya Jumapili Juni 14 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Akizungumza kuelekea mchezo huo ambao utakuwa ni wa kwanza kwa upande wa Simba baada ya kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia the same kwa upande wa Ruvu Shooting, Masau amesema kwamba dozi alishawaandalia zamani klabu ya soka ya Simba kabla hata ya kuja kwa virusi vya ugonjwa wa corona, na Simba asingeweza kupata hata sare katika kipindi kile ambapo ligi ilikuwa inatakiwa kusimama kupisha maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini pia akaweka wazi kwamba hivi sasa ameshaandaa dozi na dozi ya Simba iko pale pale, na hana uhakika kama Simba watapata hata sare katika mchezo huo ambao utachezwa siku ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2020. Baada ya hapo Masau akaendeleza tambo zake kwa kusema kwamba Simba ni watoto wadogo, lakini pia ana uhakika kwamba atawapiga na atachukua alama tatu muhimu kama jinsi ambavyo walifanya kwa Yanga katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara uliopigwa kunako uwanja wa Uhuru. Ruvu Shooting iliweza kushinda mchezo ule. Lakini baada ya kusema maneno hayo, watu wengi wamekuja na comments tofauti, na ukirifaa kile ambacho aliibuka nacho kwenye mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Simba na kusema maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na uliibuka mzozo mkubwa sana baina yake na afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara. Lakini mwisho wa siku Simba iliweza kushinda kwa idadi ya mabao 3-0 na Ruvu Shooting akaweza kuwa amepokea kipigo hicho, na maneno ya Masau Bwire yakaonekana hayana maana, na aliweza kuleta tambo nyingi sana kabla ya mchezo. Lakini yote kwa yote, baada ya kupigwa bao tatu alionekana kukata moto na zile tambwe na ngendembwe zote zikawa zimeweza kumalizika kwa staili hiyo. Kwa hiyo ni staili tu ya ushereheshaji ama staili tu ya kunogesha michezo ya Masau Bwire, na ni moja kati ya vitu ambavyo wana michezo hapa nchini Tanzania wamevimiss katika kipindi ambacho ligi ilikuwa imeweza kusimama, kwa sababu Masau Bwire kama inavyofahamika amekuwa na maneno mengi sana kuelekea kwenye michezo yake, akileta kauli mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwa ni chachu ya michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia amekuwa na hivyo kuamsha amsha na kuleta changamoto kwenye games, hasa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ndo Masau Bwire na maneno yake hayo ambayo ameyatoa dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club, ambao watakuwa na mchezo siku hiyo ya tarehe 14 Jumapili mwezi wa 6 katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Yetu sisi ni macho, tusubirie ni kitu gani ambacho kitatokea katika mchezo huu ambao utawakutanisha Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Hebu nipe comments, hebu nieleze kuhusiana na kauli hii ya Masau Bwire. Unahisi ni sahihi kwa Masau kuweza kutoa maneno kama haya dhidi ya Simba?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.